Lazima tutafute chanzo. Ikiwa itakuwa watu wanazungumzia tu kwamba dawa ya mbu ni fulani, kuna sijui rungu, sijui kuna hivi, utanunua kila siku, we utapiga dawa, utalala, kesho ukiamka mbu wako pale pale, unanunua tena, unapiga dawa, kesho kutwa ukiamka mbu wako pale pale.
Pale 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 pale.
Lakini kinachotakiwa ni kutizama kwamba hawa mbu watokea wapi, ili udhibiti mbu. Kuna majani nje, kuna dimbwi la maji, kuna uchafu katika nyumba yako.
Naam, naam,
Ukiviondoa vitu hivi, maanake mbu utawafukuza. Kwa hivyo yako mambo ambayo ni matatizo haya ya ndoa yamekuwa hivi mengi tu, lakini katika moja ya jambo kubwa ambayo limekuwa ni moja ya tatizo la hizi ndoa zetu kuwa na matatizo ni namna ya watu wanavyochaguana.
naam.
Hapa ndipo mahali penye matatizo yote. Utaenda BAKWATA, mtakwenda, mtazozana, mtahivi, mwisho mtaachana. Utakwenda utatafuta na mwingine atakuoa, utamuoa, mambo yatakuwa ni yale yale.
Yale yale.
Utakwenda, utakwenda. Ni kwa sababu sisi tumejifanya ni modern sana. Na ukitaka kuthibitisha hili, tizama huko nyuma.
Kivipi?
Kila mmoja katika sisi, hakuna aliyetoka kwenye mti, kila mmoja amezaliwa, ana wazee, ana mama, ana bibi.
Naam,
Ukitizama hawa watu utaona historically ni kwamba ndoa zao zilikuwa salama mno, na ni kwa sababu ni namna gani hawa watu walioana.
naam.
Hasa sisi leo kuoana kwetu ni kwa matatizo. Watu wanatafutana kupitia mitandao, watu wanatamaniana, hawaoani kwa sababu watu wanatamaniana, na yale matamanio yakishakwisha huwa ndoa imeshaisha habari yake.
Imeisha hapo hapo.
Sasa kunaanza kesi sasa zisizokwisha. Kwa hivyo kama ni Muislamu, fuata taratibu za Kiislamu ya namna gani utampata mke na namna gani utampata mume.
Salamu.
Kama ni Mkristo, fuata taratibu za dini yako ya Kikristo.
Naam.
Mimi naamini kwamba hakuna dini yoyote ambayo haielekezi namna ya kutafuta mke na namna ya kumpata mume na namna ya kuishi naye. Waashiruhunna bilma'rufi, Allah anatuambia ishini kwa wema.